Okay, msanii Official Nini ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria send off ya mshikaji wake leo na tunatamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Official Nini, tunatamani kufahamu labda wewe kama msanii, utaratibu wako upoje kwenye kushiriki matukio kama haya?
Unajua ukitoa mbali usanii, tuna familia zetu, unajua eh? Tuna familia, tuna marafiki, tuna unajua watu mbalimbali ambao wametuzunguka. Kwa hiyo mimi as long as ni rafiki yangu, familia yangu au mtu wangu wote wa karibu, kukiwa na umuhimu au lazima kushiriki na shiriki.
Sawa, wewe kwako ikoje kwenye mahusiano na mambo ya ndoa? Mipango yako ikoje sasa?
Bado sana kwa sasa hivi.
Vitu gani ambavyo unavizingatia kwa mwanaume akiwa navyo basi unaweza ukawa naye kwenye mahusiano?
Mimi mwanaume ambaye yuko smart, sio tu kimuonekano, hata kiakili, ajue anataka nini, anajua kutafuta hela, mtu ambaye anamjua Mungu pia, mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
Unaenda kanisani unasali?
Nasali ya. Nasali, siendagi kanisani mara kwa mara, lakini nasali sana.
Sawa, mimi natamani kufahamu kwa Official Nini, kupitia simu na kuonana live, ni njia ipi ambayo unaweza nikaitumia kumapproach kirahisi zaidi?
Simu. Hata watu ambao wana namba yangu ya simu wanajua hilo. Mimi kwenye simu ndo nakuwaga mwepesi zaidi kuliko live. Utakavyonitafuta kwenye simu ndivyo ambavyo mimi nitakavyokuchukulia. Kwa hiyo mara nyingi naangaliaga mtu kanitafutaje au kanitafuta kivipi. Lakini mimi ni mtu ambaye ni rahisi sana kumapproach kwenye simu kuliko njia yoyote.
Okay, tuko na bwana harusi mtarajiwa ambaye ni mume halali wa bibi ambaye ametufanya sisi leo tumekutana katika send off yako. Brother, mambo vipi?
Safi safi.
Okay, mimi natamani kufahamu labda wewe kama kijana, tupe madini kwa mtoto wa kike, ni upi urahisi kati ya kumtongoza akiwa kwenye simu au hivi live, inakuwaje?
Yani it's better ukamface mtu ukamwambia. Mimi nilimface nikamwambia. Sio miaka miwili nyuma, toka form 4 nilimwambia na marafiki zake wakawa wanamwambia. Kwa hiyo tulipofika mwaka juzi, kwa sababu issue zake nilikuwa nazijua, issue zangu nazijua. Kwa hiyo why not kwamba tusihalalishe, ndio ikawa hivyo tu.
Sawa, mimi nataka kufahamu wewe ni kijana wa aina gani katika maisha yako ya kawaida?
Mimi mpole, penda kucheza mpira, hivyo tu.
Okay, tunaendelea kupiga story na watu ambao wamehudhuria katika send off ya rafiki yao. Mimi natamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwao, jinsi gani ambavyo wameweza kuguswa kwa namna moja au nyingine. Mambo safi.
Poa.
Natamani kufahamu labda mahusiano yako kati yako na bi harusi mtarajiwa.
Ah, bi harusi ni dada yangu
Ya, wewe kwa upande wako, stage yako mpaka kufikia kama hivi leo, umejipa muda gani?
miaka kama 4 hivi 5.
Kwa nini? Vitu gani ambavyo unavizingatia ili kuwa kwenye mahusiano na mwanaume? Vitu gani ambavyo wewe binafsi unavizingatia?
Loyalty, loyalty kwa Kiswahili. Wow. Yeah. Loyalty, yani mkweli. Yeah.
Okay, natamani kufahamu labda wewe binafsi kwa upande wako, ipi ni njia rahisi mtu kukupata akikutongoza kwenye simu au akikuface?
Ah, mimi napenda mtu aniface. Yeah, kwenye simu sipendi.
Kwa nini? Vitu gani ambavyo unavizingatia hasa?
Ah, yani mimi binafsi napenda ni ile nikutane na mtu ile face to face, yes, alafu vitu vyetu vianze from hapo, yes, kuliko kwenye simu like sijui niunganishwe na mtu, no, sipendelei.
Okay, tuko na miongoni mwa watu ambao wametoa service katika sherehe yetu ya leo. Sister, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, natamani kufahamu vitu ambavyo unavizingatia pale ambapo tu unapata kazi ya sherehe kama hizi.
Kwanza kabisa nazingatia kwamba hii ni siku ya furaha kwa maharusi na wanatamani kila kitu kiende kama vile ambavyo ana imagine kwenye akili yake, kwamba kila kitu kiende sawa kwenye mstari. Kwanza naheshimu iko kitu. Kwa hiyo ninapokuwa napata kazi nawaza kwamba niwafurahishe wateja wangu, sana sana maharusi na kamati.
Sawa, nataka kufahamu labda utofauti wa sherehe ya leo na zile zingine ambazo umewahi kuzihudumia.
Watu wamependeza, wamecheza, wamechangamka, muziki mzuri, MC amechangamka, yani kila kitu naona kipo sawa.
Sawa, labda wewe vitu gani ambavyo labda ukivizingatia na biashara yako inakuwa inaenda vizuri ama wateja wanavipenda zaidi?
Kwanza kazi iwe neat, yani kazi iwe safi, iwe imenyooka, keki iwe tamu, inavutia, laini, iko moist. Kwa hivyo ni vitu ambavyo navizingatia. Pia keki yani iwe iendane na bei ambayo imekusudiwa au umepewa kiasi cha pesa ambacho